Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha katika darsa zetu adhim, darsa zetu tukufu. Insha Allah, darsi yetu ya leo tutazungumzia kuipendelea akhira zaidi kuliko dunia, au ipendelee akhira yako zaidi kuliko dunia yako. Kwanza lazima tufahamu kuwa muumini ana wajibu wa kumshukuru sana Mola wake kwa baraka zote alizopewa na Mola wake, hususan hii baraka ya imani. Imani ni baraka kubwa sana ambayo kila mja amepewa na Mola wake, kwa sababu kudai kuwa unamiliki kitu ambacho hujakilipia basi ni kazi bure. Kwani hali ya wale wanaosahau jukumu la kutoa gharama ya baraka ya imani na wanaodanganywa na raha za muda mfupi za dunia hii ni kama hali ya samaki ambayo amekamatwa na ndoano. Kwani samaki yeye huwa anaona kile chambo tu, lakini anashindwa kuiona ndoano ambayo imejificha katika kile chambo. Kwa mfano huo, na wale wanaosahau kuwa maisha ya kweli ni yale maisha ya akhira, basi watakuwa kama samaki, hawataweza kukwepa kuangukia katika kwenye mtego huu wa mitego ya dunia hii. Vile vile kila muumini huwa na shukurani kwa yule aliyemtendea wema, humshukuru na kumwombea dua mtu huyo, na anapopata nafasi basi hutaka hata amlipe, hutaka kumlipa ule wema wake ambao aliyomfanyia, yani hutaka hata atafute kitu kizuri amlipe ule wema aliyomfanyia. Na katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, imani ndiyo neema kubwa zaidi kuliko neema zote. Kwani hivyo thamani ya neema ya imani ni kushukuru, kumkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na ikhlasi na kuwa na uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema nyingi mja wake, lakini neema ya imani ndiyo kubwa zaidi. Aya 18 ya surati An-Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Inna Allaha laghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu. Imani ndiyo neema kubwa zaidi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitihani na majaribu mbalimbali katika hii dunia ni vipimo vya kuangalia ni kwa kiwango gani tunatambua thamani ya neema hii ya imani. Kinachotarajiwa kutoka kwa muumini ni kuilinda imani yake, ni kuilinda imani yake kwa subira na kunyenyekea katika hali na mazingira yoyote yale. Wakati huo huo, jambo hili humweka mtu katika nafasi ya kupata neema hii ya imani. Aya 111 ya surati Tauba, Allah anasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum, hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao, wa amwaluhum, na mali zao, bi anna lahumul janna, kwa kuwa wao watapata pepo. Lakini kufanya biashara hii na Allah subhanahu wa ta'ala inahitajia imani na subira ya hali ya juu. Vile vile muda unaotumika katika dunia hii haulingani hata sekunde moja kulinganisha na maisha ya kudumu ya akhira. Lakini kutokana na mitihani mbalimbali inayopatikana katika dunia hii na ukawa umejengeka kiimani, umejengeka sawa sawa, ndiyo sababu ya makazi ya mtu katika pepo ambayo ni mahala pake, pahala penye furaha, zisizokuwa na kikomo. Na moyo uliotakasika kwa imani ukaipenda, moyo uliokosa imani ule ambaye ukaipenda dunia zaidi, yani ukasahau kwamba maisha ya akhira ndio maisha mazuri, ukapenda maisha ya mateso, maisha ya dunia ambayo ni matokeo yake mahali pake ni mateso na adhabu za milele. Basi chaguo la mja baina ya ulimwengu huu na akhira ndio linaloamua mwelekeo wa safari yake. Hakuna kudanganyika kukubwa katika haya maisha kuliko kuto kuichagua akhira. Kwa hivyo marafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao huongozwa na hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huisoma kila harfu moja inayopatikana katika kitabu cha ulimwengu kwa kutumia macho na ya nyoyo zao, na wanaelewa kuwa ulimwengu haukuumbwa kwa mchezo, una lengo maalumu. Ndio maana mtu akatakiwa aipendelee akhira zake zaidi kuliko dunia yake. Na kila siku unapochukua ukurasa mmoja kutoka kwenye kalenda ya maisha, na binadamu naye hupiga hatua moja kuikaribia kaburi lake. Kwa hivyo tunatakiwa tuishi na nyoyo zenye hisia, nyoyo zenye usikivu, nyoyo zenye kutafakari, kwani haya maisha ya ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika surati Al-Imran aya 185 alivyosema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hakuna na maisha haya ya dunia si chochote ila ni starehe idanganyayo tu. Na katika aya 36 ya surati Muhammad Allah anasema innamal hayatu dunya laibun wa lahun, hakika haya maisha ya dunia ni starehe na mchezo. Kwa hivyo maisha ya dunia yana wakati mdogo sana kulinganisha na maisha ya akhira, na ndiyo ilivyo furaha na starehe za dunia, ingawa ni nzuri na za kudanganya, lakini nazo pia ni za muda mchache sana. Lakini maisha ya akhira ni maisha ya milele. Kwa hali hiyo basi, kila muumini anatakiwa ajitahidi kuipendelea akhira yake kuliko dunia yake, na kuchagua na kuyachuma yale ya kumsaidia katika safari yake ya akhira. Vile vile mwanadamu anatakiwa aepuke mabaya ambayo yatamtesa katika kaburi lake na itakuwa sababu ya kumwingiza motoni. Hebu tuangalie alama ya moyo safi. Alama ya moyo safi, ili kupata moyo safi kunategemea kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya akhira kabla ya wito wa kwenda kaburini. Ili kufikia lengo hili, basi tunahitaji kuzitakasa nyoyo zetu dhidi ya kila kitu kile ambacho kitamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema zote tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzifanye kuwa ni nyenzo zitakazotusaidia kupata furaha huko akhira. Aya ya 88 89 ya surati ya Shuara, Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo siku ni siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na moyo wake umesalimika. Kwa hivyo hii siku ni dhahiri kuwa maandalizi yake ni makubwa na ni muhimu sana hapa duniani. Tunatakiwa tujiepushe na kila alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutenda mema yaliyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo tutasalimika na kufuzu siku ya Kiyama. Vile vile sifa muhimu sana za moyo safi ni kutomuumiza yoyote kwa maneno mabaya au vitendo vichafu au kutoumizwa wewe mwenyewe kwa maneno mabaya au vitendo vichafu, kwa sababu moyo ni sehemu ambayo inayotizama sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiuchafua moyo wa mwenzio, ukiuchafua moyo wa Muislamu mwenzio, ujue umejitafutia matatizo, kwa sababu Allah ndiyo sehemu ambayo anaiangalia. Pili, pindi itakapokuja suala la kuchagua baina ya dunia na akhera, Basi daima unatakiwa kuichagua akhira yako kuliko dunia yako. Si kuwa muda wote anatazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana inamjia ile hofu ndani ya moyo wake kuwa anaogopa, kama anavyojieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 4 ya surati Al-Hadid, anasema wa huwa maakum aina ma kuntum, naye Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi popote mulipo. Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyaona matendo ya waja wake na kuyasikia na kusikia kila kitu. Aya 16 ya surati Kahf, Allah anasema walaqad khalaqnal insana, hakika tumemuumba mwanadamu, wanalamu ma tuwaswisu bihi nafsu, na tunayajua yanayompitikia katika nafsi yake. Wa nahnu aqrab, hapo Mwenyezi Mungu anasema wa nahnu aqrabu min hablil warid, nasi tuko karibu naye kuliko mishipa ya shingo yake. Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadanganywi wala weye usijaribu kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanafiki ndio wenye sifa hii ya kudanganya. Kwa hivyo marafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wapo katika kilele cha uchamungu mara zote hukumbuka ukweli wa akhira, mara zote hujikurubisha na akhira kuliko wakaiacha dunia yao na kutafuta njia iliyonyooka katika maisha yao. Na wanaweza kuziacha neema zote za dunia na wakaichagua akhira. Sasa tumwangalie nani mwenye akili ya kweli. Jawabu hili, swala hili atalijibu Rasuli sallallahu alaihi wasallam aliposema, alkayis, mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule anayehesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya amali zitakazomfaa baada ya kufa kwake. Wala ajizu, na mpumbavu, man atba nafsahu hawaha, ni yule anayefuata matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-aman, na kisha akatamani ipatikane amani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kufanya matendo yote ya kheri. Kwa hivyo werevu wa mtu hupimwa kwa viwango vilivyotajwa katika hayo maneno ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akili salama huwa inatanguliza mambo mema ya milele, na haya maisha ya dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika surati Al-An'am aliposema, wama alhayatu dunya illa laibun wa lahun, na hakuna katika maisha ya dunia si chochote isipokuwa ni mchezo na upuuzi. Wala darul akhirat khairun lilladhina yattaqun, na nyumba ya akhira ni bora kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, Mwenyezi Mungu anauliza hivyo, hamuyatii akilini haya? Hapa tunaona kwamba hakika hizi aya zinatufahamisha sisi kwamba tuipendelee akhira yetu kuliko dunia yetu. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja hasara ya maisha ya dunia kwamba si lolote si chochote, kwamba na inatakiwa itakuwa majuto makubwa siku yasiyokuwa na mfano, kwa wale waliozama na kuyapendelea maisha ya dunia. Kuna watu wameyapendelea sana maisha ya dunia, wamezama katika maisha ya dunia, hata ukawaambia akhira yao hawana habari nayo. Basi hivyo tunapoziangalia raha na furaha zote za dunia hii kwa mtazamo wa akhira, tunaona jinsi gani zilivyo ni ndogo. Na kama dunia ingekuwa na thamani japo kidogo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi angewafanya mitume na marafiki zake waishi kwa raha katika makasri makubwa makubwa hapa duniani. Lakini aliwaonyesha waja wake wema usio wa kweli wa dunia hii na kuzielekeza nyoyo zao katika akhira yao. Katika surati Ali Imran Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 196 mpaka 98, anasema la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, kusikudanganye kwenda na kurudi kwa wale makafiri katika miji. Mataun qalilun thumma ma'wahum jahannam, ni starehe ndogo tu, kisha makaazi yatakuwa katika jahannam. Wa bi'sal mihad, na ni mahala pabaya kabisa pa kupumzikia. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale waliomcha Mola wao, Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watapata pepo inayopita mito chini yake. Khalidina fiha nuzulan min indillahi, watakaa humo milele, ndiyo makaribisho yao walioteremshiwa yatokayo kwa Mola wao. Wama indallahi khairun lil abrar, na yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kabisa kwa waja wema. Kwa mujibu wa aya hizi tunatakiwa tuzinduke wapenzi, tuzinduke Waislamu, tuzinduke waumini. Kama akili ilipoteza mwelekeo, basi turudi haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kheri ambazo zitakuja kututoa katika kiza tulichokuwa nacho. Tufanye kheri ambazo za kuipendelea akhera yetu zaidi kuliko dunia yetu. Tusije tukafanya mambo ambayo yatakuja kututoa katika mwangaza wa akhera, ikaja ikatutia katika kiza cha dunia, kiza cha kaburi. Tutakuja kula hasara hapa duniani na tutakula hasara kesho akhera. Kwa hiyo ipendelee akhera yako zaidi kuliko dunia yako. Hii ni sehemu ya kwanza. Mwenyezi Mungu akituwafikisha, akitujalia, tutakuja kuendelea tena na sehemu ya pili ya mada inayozungumza ipendelee akhira yako zaidi kuliko dunia yako. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.